Habari za asubuhi watazamaji wetu popote mlipo. Hii ni taarifa ya habari kutoka hapa ITV. Msomaji wenu ni mimi Salum Mkambala. Tunaanza na habari za kitaifa. Abiria 65 wamenusurika kifo na 41 kati yao wamejeruhiwa baada ya basi la kampuni ya Hudi ikitokea Morogoro kwenda jijini Dar es Salaam kuacha njia na kupinduka katika eneo la Kiembeni, kata ya Mikese, mkoani Morogoro. Mwanahabari wetu Devota Minja anaripoti.
Kwa mujibu wa majeruhi wa ajali hiyo waliolazwa katika hospitali ya mkoa wa Morogoro kwa matibabu, wamesema chanzo cha ajali hiyo ni lori likijaribu kulipita lori jingine bila kuchukua tahadhari, ambapo dereva wa basi la Hudi alikuwa kwenye mwendo kasi na kushindwa kusimama, kulazimika kuingia porini ili kukwepa ajali ya uso kwa uso.
Gari hapa Hudi kufika jirani na Mikese, mbele kukawa na maroli mawili. Maroli yale ikawa jamaa akaovertake katika maroli, na dereva wetu sisi alikuwa mbio, na mimi nilikuwa jirani kabisa na nani, na dereva. Na dereva alipiga breki, sisi sote tukashituka. Kushituka vipi? Ikawa sasa mbele hakuna hila. Jamaa yule mwenye roli kaishalifanyaje? Kaishaliweka ndani ya barabara. Dereva wetu kujitahidi hakuwezekana kabisa, na alikuwa mbio.
Pale karibu na Mikese. Sasa yeye alikuwa na overtake, yani ali overtake yule mwenye dereva wa lori. Sasa na sisi tumepanda gari ya Udi tunatoka Morogoro tunaenda Dar es Salaam. Sasa pale namna ya kujizuia dereva ikawa ameshindwa. Kwa hiyo ikabidi lazima aingie tu kwenye ule mtaro. Ndio tukaanguka hapo.
Naye muuguzi wa zamu katika hospitali ya mkoa wa Morogoro, Bi Winifrida Mwarabu, amekiri kupokea majeruhi wa ajali hiyo, ambapo amesema wengi wameruhusiwa baada ya afya zao kuendelea vizuri na watatu bado wanaendelea na matibabu hospitalini hapo.
Tulipokea wagonjwa 21. Wagonjwa tuliopokea waliokuwepo wodini tumepokea wagonjwa 6, 4 wanaume, 2 wanawake. Mpaka asubuhi hii wamesharuhusiwa wagonjwa 3, tumebakiza wagonjwa 3.
Jeshi la polisi mkoa wa Morogoro limethibitisha kutokea kwa ajali hiyo na kuwa dereva wa basi hilo John Swai anashikiliwa na jeshi la polisi kwa uzembe wa mwendokasi pamoja na kutokuchukua tahadhari za kutosha wakati ajali hiyo ikitokea na kusababisha majeruhi.
Nikiripoti kutoka hospitali ya mkoa wa Morogoro, mimi ni Devota Minja, ITV.
Wanachama wa Chama cha Mapinduzi wametakiwa kujipanga kuelezea mafanikio ya chama hicho katika miaka mitano iliyopita na matarajio katika utekelezaji wa ilani ya uchaguzi katika kipindi cha mwaka 2010 hadi 2015. Mwanahabari wetu Henry Mabumo anaripoti.
Akihutubia wanachama wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam katika mkutano maalum wa utambulisho wa wagombea nafasi ya urais wa Tanzania na upande wa Zanzibar, mwenyekiti wa CCM Taifa Rais Jakaya Kikwete amewataka wanachama hao kuelezea mafanikio yaliyopatikana katika sekta ya afya, elimu, barabara, ambapo ameahidi kuondoa tatizo la msongamano wa magari katika jiji la Dar es Salaam kwa kujenga barabara za juu.
Yako matatizo. Ile nyongeza ya fedha ndio uthibitisho wetu. Tunatambua kuna haja kubwa ya kufanya na yako mambo mengi ya kufanya. Tutaendelea kufanya hayo kama tulivyofanya kwenye maeneo mengi. Afya tumeitoa 271 bilioni, imefika trilioni 1.2, zaidi ya mara 10. Yote hiyo shabaha yetu ni hiyo.
Kwa upande wake, mgombea mwenza wa nafasi ya makamu wa rais wa Tanzania Dr. Mohamed Gharib Bilali, mbali na kusifu jitihada zinazofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi katika kuwaletea Watanzania maendeleo, ameahidi kuunganisha umoja mpya wa Unguja na Pemba na kuondoa tofauti zilizopo na kujenga taifa moja imara lenye kudumisha amani na usalama.
Nitafanya kazi na mwenzangu katika Chama cha Mapinduzi, katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na vile vile nitashirikiana na wenzangu Katika Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kadri itakavyowezekana, kwa kadri itavyokuwa nguvu zangu zinanituma na uwezo wangu unanituma na maarifa yangu yananituma kufanya hivyo.
Aidha, mgombea nafasi ya urais wa Zanzibar kwa tiketi ya CCM Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein ameahidi kufanya kampeni za kutangaza matarajio ya CCM katika utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya mwaka 2010-2015 na kuhakikisha programu za kutekeleza ilani zinaandaliwa na mpango imara inaandaliwa ili kuleta maendeleo.
Ya kazi ya makamu wa rais sasa miezi 9. Sasa miaka 9 mwezi huu wa Julai. Maana niliteuliwa tarehe 13 Julai mwaka 2001. Kwa hivyo leo tarehe 18 ni miaka 9 na siku 5. Kwa hivyo naifahamu kazi hii, nimeifanya na viongozi wawili wakubwa hawa. Sina shaka kabisa kwamba kaka yangu Dr. Bilal kazi hii ataifanya kwa mafanikio makubwa sana. Ana uwezo mkubwa sana wa kufanya hivyo. Ana imani kubwa na nchi yake, na mwenyewe mmemsikia alivyoeleza. Ni mtu makini sana. Ana uwezo wa kutenda kwa sababu kazi zake na elimu yake ilikuwa ni elimu ya kutenda. Naamini ataungana vizuri sana na rais wetu katika kuimarisha maendeleo ya Tanzania.
Rais Jakaya Kikwete amesema viongozi wa dini wana nafasi kubwa ya kurejesha maadili yaliyoporomoka katika jamii, kwa kuwa jamii inawaamini, inawasikia na kufuata yale unayohubiri. Tupate taarifa zaidi. Amesema hayo jijini Dar es Salaam katika kituo cha maombezi na ushauri wa kibiblia BCIC wakati akizindua mpango wa miaka 10 wa kitaifa wa maadili kwa kizazi kipya uliowashirikisha makanisa na dini zote hapa nchini, ambapo amekiri kuwa Tanzania kama nchi nyingine pia ina kiasi kikubwa cha mmomonyoko wa maadili katika dunia ya sasa ya utandawazi.
Kumekuwa na vitendo vingi viovu, ikiwa ni pamoja na rushwa, ubadhirifu, wizi, mauaji tu ya watu, mauaji ya albino na vikongwe, ulevi wa pombe wa kupindukia, matumizi ya dawa za kulevya, ubakaji, mavazi yasiyofaa na kadhalika. Vitendo hivi vinadhihirisha ukubwa wa tatizo tulilokuwa nalo. Tatizo hili linafanya kuwa gumu zaidi na dunia ya leo, dunia ya runinga, dunia ya Facebook, YouTube, dunia ya internet. Huko tena ndiko kuna maajabu. Huko ndiko anakojifunza yale ambayo wakitoka hapa kanisani waliofundishwa yote, wakitoka wanakwenda kwenye YouTube, alafu wanasahau kwanza, wanakumbuka Jumapili inayofuata. Vitendo hivi vinadhihirisha ukubwa wa tatizo. Tatizo la ukosefu wa maadili linatuhusu sote. Ni vita ambayo tunapaswa sote kupigana nayo bila kuchoka.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa mpango huo wa kitaifa Askofu Sylvester Gamanywa, ambaye ni mwangalizi mkuu wa mtandao wa makanisa na mashirika ya kitaifa na kimataifa ya misheni ya Wapo, amesema mpango huo wa miaka 10 ni jawabu la ufisadi kwa kizazi kipya.
Kwa hiyo tumekuja na mpango ambao unamjumuisha kijana kimaadili, kumshepu kiuongozi, lakini kumfanya aweze kuwa na uchumi endelevu. Na kwa swala la uchumi, Mheshimiwa Rais, ingawa sisi ni madhehebu ya dini tunaendesha ibada na kusalisha, lakini tunataka kutoa kipaumbele kwa kilimo. Kwa maana moja, tena kwa msimu huu unaokuja, tunatafuta maeneo ya ardhi kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji ili kuwasaidia vijana walioko mijini na vijijini waweze kunufaika na huo mpango wa kilimo cha umwagiliaji. Tumeshafanya utafiti, tunazo takwimu za kutosha.
Licha ya mkuu wa kikosi cha usalama barabarani Kamanda Mohamed Mpinga kuagiza kufungwa kwa gereji bubu iliyopo katika makutano ya barabara karibu na kituo cha mabasi ITV Mikocheni jijini Dar es Salaam, baadhi ya wakazi wamezidi kulalamikia hali hiyo ya uegeshaji magari yanayoziba njia katika kona hiyo. Wakazi hao wameomba hatua kuchukuliwa zaidi, kwani madereva wakitokea barabara ya Mwenge kuingia kona ya ITV hao ni mbele, hivyo kusababisha ajali ambazo zinaweza kuzuilika.
Kuna usumbufu fulani unajitokeza hapa. Kwa hiyo cha msingi kwamba viongozi wapo ambao wanapita maeneo haya wanaona hii hali, wao ndio wanatakiwa kwanza waje wazungumze na mhusika wa eneo hili hapa, kwa bwana, unavyoweka hapa sio watu hawaoni, na kuna ajali zinatokea mara kwa mara hapa kwa sababu ya hivyo hivyo. Kwa hiyo akija akizungumza naye basi ndio hatua ichukuliwe.
Kwa hiyo kama wewe mwananchi ungependa labda kitu gani kifanyike?
Kitu kifanyike kwamba hapa atafute mbinu mbadala ya kufanya zoezi lake la za utengenezaji, kama ataingiza ndani kule au hapa.
Unakuwa inaweza kusababisha hata ajali. Maanake unakuwa zingine ziko katika pembezoni mwa barabara kama unavyoona pale watu wanafanya nani, wana.